Pokea, napokea Baba. Utapanda ndege, nitaenda Marekani, utakuwa mfanya biashara mkubwa, asema Bwana. Nitaenda kuchukua mzigo China au Marekani na Ulaya. Asante Baba, napokea. Hawa ndio Wakristo wa leo ambao wanataka vitu, wale ambao wanataka kuambiwa mambo ya kidunia ya kupokea na kubarikiwa. Barikiwa, Bwana amesema amekuinua. Ndiyo Baba, ndiyo Baba. Kuanzia leo utakuwa mtu mkubwa. Waliokusema, waliokudharau watakuinamia wewe, asema Bwana. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, napokea. Pokea, pokea. Utakuja kumiliki magari. Ndiyo Baba, napokea. Nitaendesha V8 nitaendesha Range Rover. Mambo ya namna hii ndio wanadamu wanataka siku za leo. Pendwa, nataka nikwambie kwamba acha kufuata wanadamu, maana ukishasikia injili za namna hii utajua wazi kwamba tayari hapo kuna shida. Utaelewa wazi kwamba haupo sehemu sahihi panapohubiriwa injili ya kweli. Pokea, pokea, napokea Baba. Oh, inuliwa. Oh, kuweni mabilionea. Ndiyo Baba, tunapokea. Haleluya. Mnaanza kunena kwa lugha za ajabu ajabu. Wakristo wa leo, Wakristo wa leo ambao wamemwacha Kristo, wamemwacha Kristo Yesu, wakafuata wanadamu wanaokuja kwa njia ya kishetani, lakini wanaonekana kwamba wanahubiri injili, wanaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, nakwambia tena kwamba wewe kama uko mahali hapa pa kusema toa ubarikiwe, aliyekwambia kwamba usipotoa haujabarikiwa ni nani? Anayekwambia kwamba wewe ujisacrifice, toa sadaka ya kujiteketeza, Mungu wangu, kana kwamba tumerudi kwenye agano la kale, yaani kwamba alichofanya Bwana wetu Yesu Kristo hakina thamani yoyote. Pendwa, hizi injili ambazo tunaziona siku za leo, oh, Bwana amesema wewe toa milioni 3 atakuinua kiuchumi, utasonga mbele, utatawala familia yako, wewe ndio utakuwa mtu mkubwa. Wewe unakuja kuwa mtu mkubwa serikalini, unaenda kuinuliwa kazi. Pokea, pokea, pokea. Huu ni ushetani mpendwa. Na kama wewe uko sehemu za namna hii, nakwambia siku ya leo kwamba hiyo ni sehemu ambapo kuna Wakristo ambao wamemwacha Kristo na kugeukia wanadamu kwa mafanikio. Maana hapo hakuna uzima, kuna mauti, kuna kifo katika sehemu za namna hiyo. Mpendwa, sasa wewe lazima ujue mahali au sehemu unapoenda kusali wewe ni pa namna gani. Kweli kunahubiriwa injili ya kweli au nipokea napokea Baba? Panda ndege naenda Marekani, panda ndege naenda Urusi, oh, kachukua mzigo China, nenda pokea, pokea, pokea. Ni mapokeo na mapokeo na kupokea vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata vimtukuzi Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana mpendwa, nakwambia wazi, sehemu mhubiri yeyote wa namna hii anayekuja kuwatangazia injili za ujinga ujinga za namna hii, huyu sio mtumishi wa kweli wa Mungu aliye hai, yule ambaye ameitwa na kuchaguliwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unayetusikiliza katika siku ya leo, popote pale ulipo, Napenda nikukaribishe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye ushindi, jina lenye mamlaka. Oh mpendwa, na ninakutamkia baraka katika jina hili hili lipitalo majina yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe, ubarikiwe milele yote. Na ninakuombea baraka mpendwa, ninakuombea ushindi na kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho, sio tu mambo ya kimwili. Yapokea na pokea Baba mpendwa, na kutamkia mafanikio mema ya kiroho na ushindi. Uwe hodari, uwe jasiri, na haswa katika wakati au nyakati tulizo nazo, maana hizi ni siku za mwisho. Ukiangalia wanadamu mpendwa, injili zilizopo ni za pokea na pokea Baba. Oh, umeinuliwa. Nimepokea Baba. Oh, toa sadaka ya kujiteketeza, najiteketeza Baba. Jamaa anakuwa tajiri, wewe unakufa au unahangaika, wewe na familia yako unateseka, unasumbuka mpendwa, hauna mbele wala nyuma. Yaani wewe umeishi maisha ya omba omba kwa sababu ya jamaa anayekudanganya kwamba wewe unainuliwa, na kipindi wewe unaendelea kudidimia, yeye ana kila kitu na haya yote anapata kutoka kwenu. Mpendwa, kama unavyojua dunia ya leo ni ya ajabu sana. Kuna watumishi wengi ambao ukiangalia utaona kwamba wanahubiri neno la Mungu, au ukisikia tu katika hali ya mwili utaona kwamba ni watumishi wakubwa wa Mungu, wanaongea kwa hekima kweli. Maneno unaona kwamba wakiongea utaona kwamba wanasema au wanaongea point kubwa sana, kwamba wanaongea maneno ambayo hakuna yeyote au mtu mwingine ambaye unaweza kumlinganisha nao. Lakini mpendwa, katika hali ya kiroho, ulimwengu wa kiroho hapo, kama wewe una roho wa Mungu utajua kwamba wahubiri wa namna hii hawa wote ambao wamekuwa ni maarufu sana mpendwa, hawakuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wanachofanya, wanahubiri mawazo ya wanadamu, wanahubiri njia za wanadamu. Na wewe kama unataka kuwa na uzima, njoo kwa Yesu. Kama wewe unataka kujua kweli ambayo ni kweli taka kuweka huru, njoo kwa Yesu. Kama wewe mpendwa unapenda au unataka uwe na uzima, uzima ambao ni uzima wa milele, njoo kwa Yesu siku ya leo. Sijakwambia uje kwangu, sijasema ufuate dini au mimi ni Mpentekoste, nimekulia kwenye Pentekoste. Fine. Pendwa, haya ni ma institutions, ni ma organizations ambayo yametengenezwa katika njia ya kumtafuta Mungu. Mungu. Sasa watu wameacha njia, wameacha njia. Maana kama hujajua njia ni ipi, usikilize ujumbe wa leo vizuri. Watu wameacha njia, na njia hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wamekataa msaada ambao umetolewa kutoka mbinguni, wakajipatia vya kwao, wanatumia au wanafuata njia za kwao, wanafuata kanuni za kwao za dini lao, wanafuata utaratibu wa kwao, wanafuata sheria za kwao. Hapa tunaongelea wale wa dini, kama vile Paulo alivyokuwa Myahudi wa dini kweli, kama Mayahudi wa leo ambao hata wengine wanasubiria kwamba Yesu hajafika, Yesu hajaja. Kwa hiyo Paulo anatesa kanisa, kanisa la kweli, kwa sababu anaona hawa hawatii amri zetu ambazo tulipewa na Musa au tulipewa na Mungu kupitia Musa.
Sasa ndivyo ilivyo siku za leo, watu wanafuata mwongozo wetu wa kanuni zetu za utaratibu wetu wa unasema wewe kuwa mchungaji mpaka uende ukafundishwa na mwanadamu. Ampendwa, dunia hii ni ajabu, mambo yanayotokea yanatisha. Usiangalie ukacheka ukasema hey, mimi niko salama. Haujasalimika kama wewe haujamkabidhi Yesu maisha yako. Maana watu wengi siku za leo wamepotoshwa sana, maana hizi ni siku za upotoshaji, za upotoshaji. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema kwamba Wakristo waacha injili ya Kristo na kugeukia injili za kibinadamu. Wakristo leo, Wakristo wengi, maana imebakia ni jina tu, yaani mtu anajiita tu, oh, mimi ni Mkristo. Pendwa, tunaposema Mkristo, Mkristo ni mtu ambaye anamfuata yule anayeitwa Kristo Yesu. Sasa wewe hapo ulipo, wewe unayenisikiliza, wewe ambaye umenitegea sikio katika siku ya leo, wewe hapo ulipo unamfuata Kristo au unamfuata mchungaji fulani? Nataka nikuulize wewe ambaye unanitegea sikio, hata unaweza kuwa ni mtumishi mwenzangu, na kuuliza wewe, hata wewe unamfuata Kristo? Wewe unamhubiri Kristo? Wewe unamtumikia Kristo au unamtumikia askofu? Wewe unamfuata askofu fulani kwa sababu anaonekana ni mhubiri maarufu sana, na anakwambia nimefungua makanisa, nimetembea nikahubiri na Marekani. Shame on you, Marekani. So what? Marekani nini? Nimeenda mpaka Ulaya, oh, nimetembea nchi zote. Hayatuhusu hayo pendwa, hayo hayakuhusu, ni ya kwake yeye. Wewe yanayokuhusu ni Yesu, anakuhubiria Yesu Kristo na injili ya kweli, sio hizi ambazo mnaziona mitandaoni. Maji ya upako pokea, nunua. Hata Biblia zinauzwa, nunua na maji ya upako, nunua chumvi za upako, nunua sijui nguo za ndani za upako. Hivi kuna upagani? Hivi kuna ushetani ambao unazidi ushetani huu? Hivi kuna ushirikina ambao unazidi ushirikina huu? Wapendwa, mnasoma Biblia gani? Mimi nataka kuwauliza wote, hivi mnasoma Biblia gani? Biblia ipi? Kama unasoma hii hapa, utuambie wazi mpendwa. Haya mambo ya kishirikina ambayo yamejaa sehemu ambapo wanakusanyikia hawa watu wanaojiita Wakristo, na hawa sio Wakristo. Dunia ya leo asilimia labda maybe zaidi ya 90 imejaa Wakristo feki. No, hawa hawa wanavaa kama maraya, wanatembea kama maraya, wanaongea kama mapepo, ni wachawi, ni waasherati, ni wazinzi, ndo wasengenyaji, ndo wanaofanya matendo yote ya giza, ndo yani maovu yote, yani hata hauwezi kuyasema yote ukayamaliza. Na hawa wanaojiita Wakristo ndo hawa hawa anatumika serikalini, ndo mnyanyasaji wa kwanza anayewanyanyasa wananchi, mapepo. Au mnaenda hata makanisani, no one ever says anything. Na ndio maana mpendwa, siku za leo tunaona wazi ndani ya makanisa shetani na Mungu. Wakristo wanaamini kwamba shetani na Mungu wanaweza kukaa sehemu moja kwa makubaliano, kwa amani.
Ndivyo ilivyo. Angalia wachawi ndani ya kanisa, wachawi wamo ndani ya kanisa mpendwa, wachawi wamejaa makanisani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayekemea dhambi, hakuna anayekemea dhambi mpendwa, hakuna anayekemea dhambi. Badala yake dhambi wanazibariki. Mtu ameenda huko akazini, akafanya uasherati, akapata pesa, analeta. Watumishi wa leo wanakuambia sisi tunazitakasa. Umesemaje? Wewe unatakasa sadaka. Hivi mnadhani kwamba Mungu ni shangazi yenu eti? Na ndivyo ilivyo wanadamu wa leo, kwa sababu ya usomi wanaamini kwamba wanaruhusiwa kubadilisha maandiko haya. Utaona hata mitandaoni mtu anakuambia kabla sijaenda kusoma theolojia. Mpendwa, unielewe vizuri, mimi siongelee vibaya waliosoma theolojia. Ninayemwongelea ni yule anayetuhubiria injili za kibinadamu, za kibinadamu. Maana kuna injili zilizopo leo, kuna ni injili mbili, za kibinadamu na injili ya Kristo. Ya Kristo inakwambia mpendwa, utubu dhambi umfuate Yesu. Injili ya Kristo ni ile ambayo mtu hajasomeshwa, hajapewa mawazo ya mwanadamu. Taniambia what are you talking about? Hapo nimesema hivyo. Kama hauna roho wa Mungu, you can never understand what I'm saying. Hawezi ukaelewa mpendwa, hawezi. Utaona kwamba labda napinga, na sio kweli, sipinge mtu yeyote, na kuonyesha kwa nini dunia ya leo imeharibika sana, au niseme injili katika dunia ya leo imechafuliwa sana sana, mpaka watu wamechanganyikiwa, wanashindwa wafanyeje. Na ndio maana unaona wanakimbilia maji ya upako, mafuta ya upako. Oh, nibariki, pokea. Oh, napokea baba. Unaenda Marekani, oh, naenda ndiyo baba. Oh, wewe utakuwa mtu mkubwa, nitaitawala Kenya. Oh, nitakuwa rais waziri mkuu. Oh, sijui nitakuwa nani. Oh, unapata promotion kazini, pokea na pokea. Mwenye anataka kubarikiwa alete sadaka hapa 50,000. Mnaanza kukimbia. Injili za leo, takuta mtu yuko mtandaoni anakuambia kabla sijasoma theolojia, nilikuwa sijui, yaani nilikuwa nahubiri injili ya kuwapotosha wanadamu. Ulikuwa na mapepo wewe. Yaani sasa hivi ndio unaona kwamba umeenda theolojia ukapata ujuzi zaidi. Pendwa, watu wengi wanaanza vizuri. Watu wengi wanaanza vizuri, wanaendelea vizuri. Na hata mimi mwenyewe nakumbuka kipindi tunasoma mafundisho ya ubatizo. Kipindi hicho mpendwa, watu kweli akiokoka alikuwa on fire, yani alikuwa ni moto. Nakumbuka nilikuwa na vijana wengi tu, hata wengi wao walikuwa hawajui kusoma, na wasoma Biblia wanafuata, maana lazima wakariri neno la Mungu. Amri 10, Yesu alipojaribiwa nasoma nao, walikuwa ni marafiki sana mpendwa. Na ndio maana naomba kwamba Mungu asije akawasahau. Sijui watakuwa wapi, lakini pendwa, nakwambia tulikuwa moto kweli. Hawakwenda kutumika kwa mtumishi fulani, hawakwenda kufanya kazi fulani ya kanisa. Watu mlikuwa mnaenda kama mna injini fulani hivi ambayo inawasukuma. Na sio siku za leo.
Siku za leo mpendwa, hata shetani anaokoka, anafika madhabahuni wanamwombea. Shetani. Kwa hiyo wokovu wa leo ni wa ajabu ajabu, na sababu kubwa ya haya yote ni kwa sababu injili zilizopo ni za ajabu ajabu. Mpendwa, watu wanahubiriwa injili nyingine kabisa tofauti na injili ya Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe wa leo unakwambia wazi kwamba Wakristo mmemwacha au mmeacha kufuata injili ya Kristo na kugeukia injili za kibinadamu. Za kibinadamu wanawaambia ya kibinadamu. No wonder why these days unakuta watu wanakwambia atuheshimiane, au usiseme wale ni Waislamu, usiwaambie kwamba wao wamepotea, yani tuwe na mutual respect, yani kuheshimiana, kama vile yani, na ndio maana shetani sasa hivi kufika kanisani sio shida. Kwa nini? Hamkemeagi mapepo. Yani nguvu, watu walishaishiwa nguvu za kimungu. Roho Mtakatifu watu hawana. Haujaona makanisa siku za leo wanakataa kunena kwa lugha, kujazwa, au mtu anaanza kuambia akunena kwa lugha, sema hivi, eti fuatisha maneno yangu. Wewe wapendwa, makanisa namna hii kimbieni, kimbieni mpendwa. Sasa Wakristo wa leo walivyo waajabu, nao wanataka mafanikio ya ghafla. Hivi aliyewahubiria kwamba Mungu au aliyewaambia kwamba Mungu ni wakwenda kuzoazoa vitu na kwenda kufanya uzinzi na umaraya na uasherati na uchawi, yani na kukaria, anakuficha dhambi za kila namna, aliyewaambia hivyo ni nani? Hiyo injili ya namna gani? Mpendwa, atusome maandiko matakatifu, atusome katika waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia, aliyowaandikia Wagalatia Paulo. Na nikwambie wazi, usije ukasema kwamba haya yanawahusu Wagalatia tu, maana Wakristo wengi ndivyo mnaamini na wengi mmesoma theolojia mnatuambia haya yanawahusu Wagalatia, na ndio maana ninyi mnashika mapokeo yenu, mmebaki na mila zenu na desturi zenu na mapokeo yenu, hamtaki kubadilika. Hawa ni watu ambao hawajaokoka. Hata wewe ni mchungaji, wao ukisema haya ni Wagalatia tu, hayahusu mila zetu na mapokeo yetu na mienendo yetu na tabia zetu ya kuoa wanawake 15, kuzifanya uasherati na nini. Mpendwa, yanakuhusu wewe kama umeokoka. Maana hawa walioandikia Wagalatia sio kwamba waliandikiwa Wagalatia wote, walikuwa ni wale ambao wanamfuata nani? Yesu Kristo. Maana wewe utamwandikiaje mtu ambaye hajaokoka haya? Lazima kwanza ahubiriwe, na ndio mwambie fuata njia hii. Sasa mpendwa, katika hapa waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya kwanza, atuanzie hapa mstari wa 4. Mstari wa 4 mpendwa, maandiko yanasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Kwa hiyo mpendwa, anatuambia wazi kwamba Yesu Kristo alijitoa akafa msalabani, akafufuka siku ile ya tatu. Pendwa, Yesu yeye kwenda msalabani sio kwamba alikuwa ni mtenda dhambi, sio kwamba yeye alikuwa na makosa au na dhambi za kumfanya aende msalabani. Hapana. Ndiyo maana nimekuambia kwamba njia pekee ya kukuleta kwa Mungu ni kazi aliyoifanya msalabani Bwana wetu Yesu Kristo, na sio mimi wala sio mchungaji. Kuhubiri mpendwa, sio kwamba sisi kuhubiria injili hii ni kukuokoa wewe. Kuokoka kwako ni pale utakapomkubali huyu aliyekufa msalabani. Maana nasema alikufa ili kwamba akuokoe na au atuokoe sisi sote wanadamu. Haijalishi ni kabila gani, haijalishi ni taifa gani, haijalishi wewe ulitenda dhambi kiasi gani au za dhambi ya namna gani. Alikufa Yesu Kristo msalabani akasema imekwisha. Kwa hiyo dhambi yoyote uliyotenda mpendwa, ukija na kumpokea Yesu Kristo, haijalishi hata kama wewe ulishawahi kujiunga na vyama vya kishetani, Illuminati ama Freemason, mambo kama haya, na ukamkana Yesu Kristo, ukaweka viapo vya damu, njoo kwa Yesu. Wewe njoo kwa Yesu, mwambie shetani go away. Maana na ile ndo kauli aliyomwambia Yesu aliyotumia kumkemea shetani. Kwa hiyo na wewe mwambie shetani, toka nyuma yangu, acha kunifuata. You have nothing to do with my life whatsoever. I belong to God. I am possessed by God. Kwa sababu ya kazi aliyoifanya Kristo Yesu msalabani. Sasa akasema mpendwa, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako wewe. Na hapa mpendwa, akupokea wokovu hakuna gharama yoyote. Maana gharama ambayo ilikuwa inatakiwa ndo hii hii ambayo Yesu Kristo alitoa pale msalabani. Ilimgharimu uhai wake mpendwa, kwa ajili yako wewe na mimi. Sasa siku za leo au siku tulizo nazo, wewe unamfuata nani? Wewe unamsikiliza nani? Wewe mpendwa ni wa nani? Maana watu wengi siku za leo wanaangalia umaarufu wa mtu, amekuwa maarufu kweli. Na ndio maana mtu kama unahubiri injili ya kweli, wanaona wewe bwana haujatuletea mafuta ya upako, natuambia nini? Haujatuletea maji ya upako, injili gani hiyo? Wapendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba atutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake, wapendwa. Hajatuambia tutafute mali na baraka hizo wanazokuambia hawa wa manabii wa kishetani na mitume wa kishetani hao. Ametuambia wazi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mpendwa utazidishiwa. Kwa hiyo ukisha ampata Yesu Kristo, ukishapata Yesu mpendwa, umepata vyote. Kumpata Yesu ni kupata vyote, lakini kwa kuwa shetani ni mpumbavu, anakwambia wewe, angalia unavyoteseka, hauna chochote japo una Yesu. Angalia wengine kule wanakula bata wana nafasi za ma VIP, lakini wewe ni choka mbaya. Anakuonyesha wewe ulivyo hoe hahe. Na ndio maana Wakristo wengi siku za leo wanaacha njia ya kweli, wanakataa kusikiliza injili ya kweli. Nasema wapendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho. These are the last days. The second coming of Jesus Christ is very, very, very near. Kwa hiyo tukae ndani yake mpendwa, tuendelee kuzaa matunda ambayo yanaendana na wokovu tuliopokea, sio kuzaa matunda yanayoendana na nabii yenu au kanisa lako, dini lako. Wanajua watu wamefia dini mpendwa. Acha tuendelee kusoma neno. Sasa huyu Mtume Paulo anawaambia Wagalatia, na wewe mpendwa, siku ya leo nakuletea ujumbe huu nikwambia kwamba yeye Yesu Kristo alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zako na sio mwanadamu. Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo hakuna gharama yoyote. Uponyaji ndani ya Yesu Kristo hakuna gharama. Gharama ni hii hii, alijitoa yeye ili kwamba wewe upokee vyote bure kwa Yesu. Shida mlionayo Wakristo wengi warokole wa leo, hamko ndani ya Yesu Kristo, hamfuati Yesu, mnafuata dini au mnawafuata wanadamu, na ndio maana mnahangaishwa, mnataabishwa. Sasa amesema atuokoe na dunia iliyo mbovu ambayo ni ya sasa. Mpendwa, hii dunia unayoiona mpendwa ni mbovu. Unajua kitu ambacho kinaitwa kitu ambacho ni kibovu ni kitu ambacho hakiko kwenye ubora wake, kimesha kwisha kuharibika kwa namna moja au nyingine. Cha kusikitisha, Wakristo wa leo hawaoni hili wala hawaambiwi injili za namna hii. Wanaambia pokea kuwa bilionea, nenda China kapokea mzigo, Mungu ananionyesha, ametabiri. Unaona injili hizi zimejaa kuanzia Marekani mpaka Afrika huko, toka Afrika mpaka Ulaya, Ulaya mpaka Australia, Australia mpaka Asia. Kwa hiyo katika mabara yote ya dunia hii injili hizi zimejaa, zimetapakaa. Ponyaji wa kishetani, mapepo, watu wanazungusha mkono hivi, unaona watu wanaruka kama mende, wanaruka juu, eti wanapokea. Oh, tunapokea Baba. Oh, wanalia kama sijui nini, wanabweka. Nashindwa kuelewa hawa watu wana roho wa Mungu. Mimi nimeshawahi kushuhudia mpendwa, nilienda kwenye kanisa moja, najua na watu wengine ni wa ajabu. Au jamaa huyo mchungaji wa hapo anaombea watu, anaombea, anasukuma kweli, wanachukua, unajua na haya mafuta. Ndio maana wapendwa, japo mambo mengine yameandikwa kwenye Biblia, angalia jinsi yanavyotumikishwa. Muombe Mungu akupe macho ya kiroho, usione tu kwa macho haya ya mwili na ya damu na nyama, au haya macho ya kimwili, hautaona yaliyoko kwenye ulimwengu wa kiroho. Jamaa anaombea watu, anasukuma watu wanaanguka, anaanza kusema mambo ya ajabu ajabu. Anakuja kwangu, anaweka mafuta hapa, anaona sianguki. Anafanyaje? Anaanza kusukuma, anasukuma hivi, anasukuma kabisa, sio mchezo. Lakini hapana, nasema hapa haanguki mtu, haanguki mtu mpendwa. Sasa wengi wenu ambao ni wachanga wa mambo ya kiroho, ukianguka ndio unasema umepokea upako. Utamwangukia shetani, utajikuta umeangukia kwenye tumbo la shetani, anakupaka upako wa kishetani. Sio yote mnayoyaona hapo huko huko mnakoenda kwamba ni ya kimungu, eti kwa kuwa anajiita mtumishi wa Mungu. Matapeli wamejaa kila sehemu ya dunia, mashetani, mawakala wa shetani wanaomwakilisha shetani, wale wapinga Kristo wadogo wadogo wametapakaa kila sehemu ya dunia mpendwa. Sasa hapa atuende kusoma pale pale wa Galatia 1, tuko mstari wa 6 hapa. Hapa anasema hivi, mstari wa 6 anasema, na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Na kweli mpendwa, hata mimi mwenyewe nashangaa siku ya leo, wanadamu wamemwacha upesi, wamemwacha Yesu Kristo, wanageukia injili za upako, mafuta, injili za pokea na pokea baba, oh, utapanda ndege, oh, ameniambia Mungu, oh, tazama mtoto ameniambia, oh, napokea. Yani ni kutabiriwa au ni unabii ambao unashindwa kuelewa. Hivi unabii unatoka toka tu hivyo hivyo, ni wa namna gani? Sasa watu wameacha kufuata injili ya kweli, injili ya Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kristo ndiye njia, kweli na uzima, mpendwa. Hakuna njia nyingine, hakuna kweli nyingine, hakuna uzima wa milele pasipo Yesu Kristo. Haya ya kidunia mpendwa, unayoyakimbilia au mnayoyakimbilia sana, yatakuja kuwagharimu au kuwakosti maisha yenu, ambapo mtajikuta mmetenganishwa na Yesu. Maana watu wengi siku za leo kweli pendwa, wameacha kuifuata injili ya msalaba wa Yesu Kristo, kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Wanafuata injili za manabii wa leo, injili na taratibu na kanuni na sheria za maaskofu wa kibinadamu, wale ambao wanahubiri injili zingine. Wapendwa, mmemwacha Yesu upesi sana, amemwacha haraka sana mpendwa. Rudi kwa Yesu, anawaita, anasema njooni kwangu. Maana siku za leo ukiangalia watu wengi wamelemewa, wamelemewa na mizigo, yani wamebeba mizigo mingi mingi kweli katika dunia hii, na ndio maana Yesu amekufa msalabani, ni kwamba wewe upate ondoleo la dhambi, upate msamaha wa dhambi zako, akuokoe pia na dunia mbovu ya sasa. Wakristo wa leo wanapenda dunia hii more than they love Jesus Christ, zaidi ya vile wanavyompenda Yesu Kristo. Wakristo wengi ndivyo wanavyoipenda dunia hii. Unasema kwa nini unaongea hivyo? Kwa sababu mnataka kutamkiwa baraka, injili za upako, baraka, mafuta, maji, mambo ya namna hii. Kwa hiyo mmesahau kumfuata Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unajijua, wewe mwenyewe unajua kabisa kanisani kwenu wanahubiri injili ya namna gani. Anahubiri mtu anakuambia, nilikuwa nimekengeuka sijui ni nini. No my friends, sasa hivi ndio umekengeuka kweli kweli, mmecharuka kweli wapendwa wa Kristo. Yaani mnakubali tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hii neema inaturuhusu sisi kubehave tunavyotaka. Yaani sisi tuenende tupendavyo, tumeokolewa sisi, sio watumwa.
Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo. Lazima tujue kwamba tunamilikiwa. Sasa ambaye hamilikiwi na Yesu anajimiliki mwenyewe, na ukisha kwisha kujimiliki mwenyewe unamilikiwa na shetani, kwa sababu shetani ana access ndani ya maisha yako 24/7, masaa 24, 24, siku 7 za wiki and 365 mwaka mzima. Ndio maana hata wewe mwenyewe unashindwa kujitambua na kujielewa. Na kuombea mpendwa, ili kwamba umkabidhi Yesu maisha yako, ili kwamba uache kufuata wanadamu bali mfuate Yesu. Maana wengi wamegeukia injili za namna nyingine, injili za upako maji, au wanajiita wazee wa upako. Hizi ndo hizi injili zingine ambazo tunaambiwa pako. Upako unaopata mpendwa ni kwa Yesu, tunapokea yote kutoka kwake. Haya mengine mnayodanganywa ni upuuzi mtupu. Wanakuleteni upuuzi mtupu hawa manabii mitume, hao ambao wamesomeshwa na wanadamu wengine. Ndio maana nimekwambia wazi kwamba injili tulizo nazo leo, ukiangalia mtu ambaka kuheshimika na kazi yako, labda uje na mambo ya upako upako haya, au ukasome au usomeshwe, ndio watu wajue una ma PhDs, watajua kweli jamaa anajua Biblia. Pendwa, akujua Biblia sio kufundishwa na mwanadamu. Atuende kusoma maandiko matakatifu tuone. Mstari wa 7 anasema hivi: wala si nyingine, lakini wapo watu wanaotaabisha na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Wapo, amesema sio nyingine. Yaani unaona mmefuata injili nyingine. Akasema watu wamemwacha upesi, au Wakristo wamemwacha upesi Yesu Kristo. Maana kuna watu wanaokoka wakiambiwa kwa Yesu kuna vitu vingi ni kwenda kuzoazoa. Yaani ukiokoka leo, kesho yani wewe unaanza kutoboa kwenye maisha. Njoo, njoo kwa Yesu. Pendo anayekwambia hivi anakudanganya. Mimi nakwambia kwamba unaweza kuokoka maisha yakawa magumu zaidi ulivyokuwa kabla hujampokea Yesu. Huo ndio uhalisia wa kuishi maisha ndani ya Yesu Kristo. Maisha ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo akasema hivi, hizo injili za namna nyingine, akasema wala sio nyingine. Akasema kuna watu wanaowataabisha ninyi, wanaowataabisha na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Na ndilo hii ndio shida kubwa duniani. Injili ya Kristo imebadilishwa. Na chanzo mimi hata ninachokiona kikubwa ni kwamba watu wamekubali, au Wakristo wameaminishwa kwamba shetani na Mungu wanaweza kukaa sehemu moja ndani ya makanisa au majengo yenu, wakakaa kwa amani. Na ndio maana watu hawaambiwi kutubu dhambi. Na chanzo kikubwa cha mambo haya ni hawa watu wanaotuambia wamesoma theolojia, Sio wote mpendwa, maana kuna waliosoma theolojia, lakini Mungu akasema wewe lazima utanitumikia, utatumika mimi nipendavyo, na sio vile ulivyofundishwa huko, sio vile ulivyofundishwa kule na mwanadamu. Utafundisha mimi ninavyokufundisha, kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Hawa watu ndio wanahubiri injili ya kweli. Sasa akasema hawa watu wanataka kuwataabisha wao. Hapo ulipo hawako wanakutaabisha mpendwa, kwenye kanisa lako au hilo dini lako au hilo kundi lako la wana maombi au la wahubiri wenzako, hawako wanakutaabisha mpendwa, maana kazi alifanya Yesu Kristo. Yote ambayo wao unahitaji yanapatikana ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa wewe nakuuliza wewe hapo ulipo mpendwa, hawa watu wanawataabisha kwa sababu gani au kwa njia gani? Anasema wanageuza, wanataka kugeuza. Na kweli angalia watu wengi ambao wana ukengeufu, watu ambao wana ulimkeni hawa. Anakuja na kwambia, oh, mimi sasa hivi nimeelewa. Kwa kuwa labda kijijini wewe ulikuwa mtu unayesali vizuri tu, hauendani na dunia inavyobadilika. Unakubali kwamba Mungu au Yesu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Never changes at all. Kwa hiyo injili hii, maandiko matakatifu hayabadilishwi. Sasa watu ambao wamesoma sana ndio wanakuja eti wanatafsiri. Ukihubiri hubirini hivi hivi. Kuna silaha kubwa zaidi ya hii ambayo shetani anaitumia, kwa kuwa jamaa limesoma sana, awe ni mzungu, anaandika tafsiri ya neno. Kwa mfano hapa anasema wanawataabisha na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Anatafsiri, anasema alikuwa anamaanisha nini kutokana na kipindi kile, kutokana na nini? Mpendwa, we see this every day. Hata leo tunayaona haya. Hao watu ambao wamesoma ndio hata wanakuwa chanzo cha kubadilisha injili ya Kristo. Mtu anakuambia tunabariki ndoa za jinsia moja. Hakuwa msomi au msomi ambaye amesoma Biblia kuliko Papa Francis. Wewe unayemjua ni nani? Sasa si huyu huyu anabadilisha hata maandiko matakatifu. Hawa maaskofu wetu au wenu ninyi ambao mnaamini sana hata kuliko maandiko matakatifu, ambao mnafuata zaidi hata mnavyomfuata Yesu Kristo, ndio wanakuwa chanzo cha kuwataabisha kwa kugeuza injili ya Kristo ya msalaba. Mpendwa, msalaba ni huzuni, ni huzuni mpendwa, maana Wakristo leo wamwacha Kristo na kugeukia injili hizi. Hao wanaowahubiria kwamba pokea, wanaowahubiria injili za utajiri. Hizi injili za utajiri hujaziona, zimeanzia Marekani, wanaziita prosperity gospel, za mafanikio na kutoboa kwenye maisha. Na ndio maana siku za leo Wakristo wengi hawawazi wala hawafikirii kumaliza mwendo salama, kwamba awaje wapate urithi waliowekewa na Mungu, wanataka ya dunia, ya duniani mpendwa. Kwa hiyo urithi kwamba wamalize mwendo salama wafike mbinguni, hiyo imebakia ni hadithi fulani fulani ambayo haiwahusu. Na ndio maana watumishi wengi msipojichunguza na ninyi mnaenda motoni, jehanamu, wapendwa. Na nikuhakikishie kwamba kusema Yesu Yesu hakutakuzuia wewe kwenda jehanamu, kwenda motoni. Maana maandiko yanatuambia wazi, si kila atajaye jina la Yesu Kristo kwamba ataenda mbinguni. Maana wapo wanaotaabisha ninyi, wamegeuza mtu maandiko, wanabadilisha, wanasema tumeokolewa kwa neema. Neema inakwambia kwamba wewe sio mtumwa, sio kwamba yani usiishi kana kwamba uko kifungoni. Hapana, hatuishi ndani ya kifungo, maana tukiwa ndani ya Yesu tuko huru na huru kweli. Lakini uhuru huu ni uhuru wa kimungu, ambapo wewe matendo yako, mwenendo wako, tabia zako, na jinsi unavyoishi maisha yako na wanadamu wengine, lazima uwe mfano kwa wengine au kwa jamii inayokuzunguka, ambapo wataona, yani wakikuangalia waone Yesu, waone Yesu. Mpendwa, nasema hii inawezekanaje? Of course, wewe binafsi kama wewe haiwezekani mpendwa, hauwezi. Lakini ukimwachia yeye akatawala maisha yako, akawa kiongozi wa maisha yako, na usiongozwe na mifumo na taratibu na kanuni na sheria za dini, ukaongozwa na Roho wa Mungu, ukafundishwa na Roho wa Mungu, ukahubiri kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Mpendwa, haya yote yataonekana. Hata wewe hujasema neno watasema, lakini wewe unaonekana kama unahubiri Injili. Au watu hata wanaweza kuambia, wanakuja kuambia mchungaji njoo, unasema unasemaje? Mimi sio mchungaji. Kwa nini? Wanaangalia, wanaona kama wewe unachunga kondoo wa Mungu aliye hai. Tatizo ni kwamba ninyi badala ya kufanana na Yesu, badala ya kumuiga Yesu Kristo, mnaiga wanadamu wengine, mnafuata wanadamu. Oh, ndio baba yangu wa kiroho, mama yangu wa kiroho, na roho ulionayo, au huyo ndo amekupata Roho Mtakatifu. Sijui wewe Roho Mtakatifu ni wa namna gani, lakini mimi nijuavyo tunapokea kutoka kwake, maana alisema atatuma msaidizi. Kwa hiyo mpendwa, hao watu wanaotaabisha. Sasa Paulo anasema hivi, au maandiko matakatifu kama alivyoandika Mtume Paulo hapa, anasema hivi: lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe, alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe, alaaniwe kwa jina la Yesu Kristo. Anasema yani hata malaika wa mbinguni yeyote atakayekuletea injili nyingine mpendwa, tofauti na ile iliyokufanya mpokee Yesu Kristo, akaanza kuambia oh, sasa hivi dunia inabadilika, angalia, lazima tuendane na jinsi dunia inavyobadilika. Alaaniwe. Pendwa, wale wanaokutaabisha, wanaotaka kugeuza injili ya Kristo, ambao ukisoma huu mstari wa ukisoma mstari wa 12 utaona kwamba Paulo.
Anasema yeye kwamba, au maandiko yanasema kwamba yeye injili ya kweli au ya Kristo anayohubiri hajapokea kutoka kwa mwanadamu, hakufundishwa na mwanadamu. Na ndio maana hata mimi siku zote namwomba Mungu anipe macho ya kiroho, anifundishe yeye mwenyewe, nisihubiri mawazo ya wanadamu walioandika kitabuni. Maana hata mimi leo naweza kuandika kitabu nikatumia mafilosofia, mafalsafa ya Injili, ukaanza kusoma ukasema, he, huyu amefungua sijui nini, na ndio wanachukua vitu hivyo wanaanza kuhubiri au kutumia kuhubiri au kuwafundisha ninyi, eti muende kuhubiri hivi, semeni hivi, hoje, simameni hivi, sijui hivi. Pendwa, injili ambayo haujafundishwa na mwanadamu ndio injili unatakiwa kuwafundisha watu wengine, sio mawazo ya mwanadamu. Maana amesema hata awe malaika wa mbinguni, awe mtu yeyote, awe mchungaji, awe Papa Francis, awe nani, awe nani, awe nani, yule unayemheshimu wewe, unayemwona kwamba hawezi kusema chochote, maana yeye ni askofu wa nchi yenu, wa dini lenu, ni Papa Francis. Pendwa, amesema yeyote anayehubiri injili nyingine tofauti na injili ya msalaba wa Yesu Kristo, ya kuacha dhambi, ya kuishi maisha matakatifu, ya kujua kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima, alikufa msalabani kwa ajili yako mpendwa, ili kwamba wewe na mimi tupate msamaha wa dhambi na tuweze kuishi maisha matakatifu siku zote. Amesema injili hizi mpendwa, za watu wa kuhubiria mafuta ya upako na maji na nini, amesema mtu wa namna hii na alaniwe, alaniwe. Sasa wewe kama ulikuwa unashangaa kwa nini tunakemea wahubiri wanaowapeleka kuzimu au wanaowahubiria mafuta, maji, vyumvi, mvua, kupanda ndege, akuwa mke, pata watoto, kufanyaje, au mambo mengine, utajiri na pesa ama gari, kuwa watu wakubwa, pata promotion kazini, mambo ya hivi, walaaniwe hawa, maana ndio wanafanya ninyi msiokoke au msiokolewe, au msiokolewe na dunia hii mbovu. Maana baada ya kumtazama Yesu Kristo mnaona dunia, mnaona dunia, mnaipenda dunia kuliko mnavyompenda Yesu Kristo. Sasa mpendwa, amesema alaaniwe awe yeyote yule. Nami nasema wewe ambaye unahubiri injili nyingine, umeanza kuwapotosha watu, ulaaniwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mnakuwa na ukengeufu wa ajabu ajabu, mmekengeuka sana, uasi umekithiri katika dunia hii. Watu wanamwasi Yesu Kristo, wanaacha Wakristo, wanajiita Wakristo lakini wapagani hata zaidi ya shetani. Sasa hapa ndipo Paulo akasema hivi, mstari wa 10, tumalizie hapa mstari wa 12, anasema hivi: maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au ni Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, sio ya namna ya kibinadamu. Na ndio maana nimekuambia kuna injili mbili katika dunia ya leo, na wewe lazima ujue unapokea injili ipi kati ya hizi mbili. Injili za kibinadamu ni hizi mnazosikia, maji ya upako, mzee wa upako, ngurumo, sijui fisi na chui. Haya yote ya ajabu ajabu ya kupokea, panda ndege, pata utajiri, Ana nunua magari, pata mapesa, au sijui nunua, pate majumba na nini, majumba mazuri, eti ni utabiri, ni unabii. Pendwa, sijasema kwamba Mungu hawezi kutenda hayo. Hayo ni baadaye. Amesema kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana wanaofanya hivi wanapendeza ninyi, wanataka waonekane kwenu, waonekane kwenu kwamba ni watumishi bora, watumishi wakubwa sana, wanamtumikia Mungu. Ndio maana unaona wanakuja, yani wazee wa mafuta, wazee wa upako. Ndio maana wanakuja kuhubiri hivi, wawataabishe, wanaigeuza injili ya Kristo. Sasa akasema hii ndizo injili za kibinadamu, sio ya Kristo. Maana ya Kristo, injili ya Kristo, amesema kwamba injili ya Kristo lazima uwe mtumwa wa Kristo. Kwa hiyo wewe unampendeza Mungu na sio wanadamu. Ndiyo maana uhubiri wasikilize watu wasisikie. Hakuna kukata tamaa. Labda una kanisa na waumini watano, piga injili mpaka mwisho. Sasa anasema yeye injili yake, anasema hivi: kwa kuwa sikuipokea injili ile, asikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Na watu wengi wanakuwa kama vile Paulo alivyopokea au alivyofundishwa kwa katika au kupitia ufunuo wa Yesu Kristo. Wanapohubiri injili, yaani ni injili sio zile za kulazimisha lazimisha, za kutaka kuwapendeza na kuwafurahisha wanadamu. Lakini watu kama hawa mwisho wa siku wanaishia kwenda kule kufundishwa na wanadamu theolojia. Labda na wewe ni mmoja wao. Mungu alikwambia tu kanitumikie. Unajua watu they are being confused. Mungu anakwambia wewe kanitumikie, hajakwambia ukasome theolojia. Alafu wewe unapata my friends wanaanza kukwambia wewe unaonaje kuwa mtumishi bora kwamba upate cheo, kasome. Nami nakuuliza wewe, alikwambia Yesu? Maana hili ndio limekuwa tatizo na anguko la kanisa au la utumishi bora au la kuhubiri injili ya Kristo. Maana watu wanahubiri injili ya kibinadamu, mawazo ya kibinadamu, maneno ya kibinadamu. Sasa mpendwa, wewe ambaye ulikuwa haujui, maana umeishi katika mazingira hayo kwa muda mrefu, sasa nimekuletea ujumbe huu leo kwamba ujichunguze, angalia hapo ulipo, wanahubiri injili ya Kristo au ni zile injili za kibinadamu za kuwataka mtende na mfanye mnavyopenda au mpate utajiri na pesa na nini? Wewe unasikiliza injili gani mpendwa? Mimi na huzuni kweli kweli mpendwa, ninapoona watu wengi siku za leo wanakimbia, wanatangatanga kama hawana Yesu. Pendwa, Yesu uliyemsikia mwanzoni pale ulipopokea wokovu, yule Yesu hajabadilika, ni yule yule. Wewe umeanzaje kuona kwamba umepevuka sasa, yani umekuwa wa viwango vya juu mpaka unamzidi ujuzi na uelewa Yesu Kristo? Haya ndio tunayoona katika dunia ya leo. Wanadamu wanaona kwamba wana ujuzi na uelewa bora kuliko waliotuandikia neno, na ndio maana hizo tafsiri wanazokupa wanadamu ni injili za kibinadamu. Unahitaji kupewa ujumbe au kiongozwa na Roho wa Mungu au kupitia Roho wa Mungu akuwezeshe wewe na sio mwanadamu mpendwa. Hapo ndio utabakia salama, vinginevyo utajikuta sehemu mbaya sana ambayo ni kuzimu kwa shetani, unaenda jehanamu mpendwa. Ndugu na wewe mtazamaji ambao umesikiliza ujumbe huu wa leo, ninakusihi kwamba wape na wengine, na ninaomba kwamba Mungu akupe macho ya kiroho, masikio ya kiroho, na Mungu mwenyewe akupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo Akufundishe neno hili ili kwamba usifuate injili za wanadamu, bali ufuate injili ya Kristo siku zote. Na hii injili sio ile ya mafuta na upako na barikiwa na napokea na ruka ruka. Hapana mpendwa, ni injili ya kujua kwamba umekombolewa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, na wewe mpendwa umeokolewa na dunia mbovu hii. Dunia hii haijalishi ujumbe umepokea lini, dunia hii ni mbovu, ni mbovu. Lazima wewe ujitenge mbali nayo. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, na tuendelee kuzidi na tuzidi kuwa pamoja na tuendelee kuwa pamoja katika kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.